My name is Zubeda Said Abdallah. I'm the Executive Director of IREAD Network, Islamic Research and Development Network, Kenya. It is my great pleasure to karibisha watu wote ambao wamehudhuria leo hii launch yetu, the official launch. We have been on the ground for 4 years. Tumekuwa kwa community. We are a research-based organization. We did our research. Tumetembea sub-county karibu ine tano hapa Nakuru. We had our field officers wame collect a lot of data about the marginalized orphans, widows na less fortunate wa the Muslim community for now. Tuko na hiyo database imetusaidia sana kwa project zetu ambazo tunafanya. In this launch tutaelimisha watu zaidi ambaye zile vitu ambazo tumefanya katika IREAD na our future projects. Without further ado, ningependa kuambia pia kuna projects nyingi mutaona over the days coming. Tutakuwa tume launch Facebook yetu, Instagram. We have our IT expert Regan. Tutakuwa full on the ground. Tutakuwa very vocal in the next few days because tuko na special project ya orphans ambaye tumekuwa tukiprepare for a while. Tume identify about 200 orphans kwa database yetu ambaye tulicollect a couple of years ago. Tunawa prepare for a full fun day katika grounds za Kunste. Each child ata cost about 350. Sisi tutaongeza the next 500. So we are appealing to everybody officially today. Tuko na pay bill yetu ambaye tutawapatia. Tutakuwa na tent tutaweka in a few places in the next days. Whoever wants to contribute, achangie orphan, it is 350 per child. Watakuwa Kunste on Eid al-Adha. Na we hope for a good turnout ya Waislamu kusaidia the needy. Of these kids, some of them, they have never enjoyed Eid. Since I was a young girl, nilikuwa tu najua one day sometimes nikipata uwezo, I would like to take some orphans out, wa enjoy vile sisi tumekuwa tumeenjoy, na inshallah you will support me in that. This group behind me is part of the IREAD team, a very strong team. Huwa tunafanya kazi nyingi pamoja. Some of them will speak on different aspects about the IREAD, but today napenda tu kusema thank you so much kwa watu wote ambao wamehudhuria leo. Hii launch, it is dear to us na tunafurahi sana, karibuni sana and thank you everybody, the Muslims of Nakuru. Nashukuru sana for the support umetuonyesha na moving forward now tutakuwa very vocal, tutakuwa kwa social media, we've never been, but sasa tutakweko. I think we will go a little further than vile tulikuwa tunafanya before. I want to thank everybody na just very grateful for everything and looking forward to a very favorable year na years to come. Thank you so much. Some of my people will speak. Asanteni sana. Thank you.
Asante, mimi naitwa Kioko wa Kivandi. Mimi ni mmoja wa washikadau wakuu katika masuala haya ya usuluhishaji wa kesi katika kupitia njia hizi za mbadala ambazo ya kwamba tunaongozwa na mahakama yetu na tukiwa tunachukua mamlaka kupitia kwa katiba, kupitia kwa pia sera ambayo ni ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wana nafasi ya kusuluhisha matatizo walio nayo kwa kuongea wenyewe kwa wenyewe na kujipatia njia zao wenyewe ya kutatua matatizo hayo. Niko hapa hii leo kuungana na IREAD pamoja na muungano wa Waislamu hapa katika kaunti ya Nakuru katika uzinduzi rasmi wa IREAD hii leo. IREAD ni mojawapo ya wafadhili wakuu wa hii space hapa Nakuru ambayo inaitwa Majlis Shura, ambayo ni space ya Waislamu ya kuhakikisha ya kwamba wanatatua matatizo miongoni mwao kama jamii ya Waislamu hapa kaunti ya Nakuru. Na sasa hivi ina miaka 2 tangu tulipoizindua na imepata mamlaka yake pia kupitia kwa mahakama. Hata wakati tulipokuwa tunaizindua, tuliizindua tukiwa na mwenyekiti wa kitaifa wa masuala haya ya kutatua matatizo kupitia kwa njia mbadala. Kwa hivyo tunataka kuwatakia kila la heri katika kazi yao, hata katika kusaidia hii kwa mfano mpango walio nao wa kuhakikisha ya kwamba mayatima wanajihisi wakiwa wamehusishwa katika jamii na kuwaita pia washikadau wengine wote Saidia katika hilo jambo na pia katika kusaidia kwa mpangilio wote mzima huo wa kutatua kesi kwa njia mbadala. Hapa Nakuru ndio kaunti ya pekee hapa nchini Kenya ambayo njia zote hizo, models zote za AJS zinakuwa tested. Huwa nasema kwa Kiingereza, Nakuru is a sandbox for AJS. Nakuru is Kenya's AJS sandbox. Hapa ndio models zote zinakuwa tested. Unasikia hata jamii ya Wasomali wako na modeli yao hapa Nakuru. Unasikia inaitwa Maslaha. Unasikia hata jamii ya Ogiek wako na modeli yao. Unaona? Waislam, Wakristo wako na modeli yao. Hata Wakatoliki wako na modeli yao. Unaona? Tuko hata polisi wako na modeli yao ya kuhakikisha ya kwamba kesi zinasuluhishwa. Kwa hivyo hata Kenya yote, mtu mwingine ambaye hayuko Nakuru akitaka kujua kwa undani mambo ya AJS anaweza kuja hapa Nakuru kufanya ile ambayo inaitwa benchmarking, na tunatumai ya kwamba tutaendelea vizuri katika mambo haya yote na kusongesha mbele Kenya yetu na katiba yetu tunapoendelea kufanya implementation ya hiyo Article 159 2C and the AJS policy. Asanteni sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mwanzo namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani na upendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii mwongozo ama hii fikra ni fikra iliyo nzuri sana, na hii fikra imeambatana na mafunzo ya dini. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'an huwa mkusanyiko mitatu ina fadhila na ujira kubwa, hakuna yeyote ambaye anaweza lipa ijapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkutano ya kwanza ama mkusanyiko wa kwanza ni mkusanyiko ya kusuluhisha kati ya Waislamu au kati ya wanadamu. Hii mkusanyiko ni mkusanyiko ambalo ina khairi, mkusanyiko ambaye watu wanakusanyika kwa ajili ya kusaidia wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo hii chama ama hii sehemu ambalo tunasimama ni sehemu ambalo ni nzuri sana, na yule ambaye ameanzisha fikra hii ni fikra ambalo sisi sote tunasapotiana. Sisi kama wasimamizi wa dini tulikuwa tunapata changamoto sana. Mimi nikiwa imamu wa jamia, unakuta wanyonge na watu ambao hawajiwezi mara nyingi wanakuja katika msikitini wanatulilia shida. Dada yetu ameanza hii fikra, imetusaidia sana, na mimi mwenyewe personal kama imamu wa jamia ninatoa shuhuda ya kwamba mara nyingi wakati napata changamoto pasina mtu kwa kati yetu nampigia simu, tumeweza kupata usaidizi kupitia hii Islamic Research. Kwa hivyo tunatoa shukrani sana. Mwenyezi Mungu awabariki, sote tushirikiane katika hii mwongozo tuweze kusimamisha na kusaidia watu wasiokuwa na uwezo. Na nikimalizia, wajua katika Uislamu hakuna kitu kubwa kuliko kusaidia yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha kwamba yoyote ambaye anasaidia yatima atakuwa na yeye katika paradise kama hizi vidole viwili. Yaani unakuwa katika hali ya juu, daraja ya juu kusaidia yatima. Kwa hivyo Islamic Research ni moja katika ile group ambaye inasaidia yatima na wanyonge. Tunawatolea shukrani na pongezi, na inshallah sisi tuko pamoja na tutasapotiana katika kusaidia jamii yetu inshallah. Shukran.
Hamjambo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Qadir Adam. I'm also part of the team from the Islamic Research and Development Network Kenya. We fully thank the IREAD team for the good teamwork we've been doing together. Na tunashukuru our executive director kwa kuweza kufanya analysis ya the orphans within our area, na especially kama tunavyojua mayatima katika dini imetaja katika masuala ya kuangalia mayatima na ni haki yao, sisi ambayo tunaweza kuwasaidia ni muhimu kuwasaidia. Kwa hiyo we are coming up with a project whereby tunaweza kucoordinate anybody who will want to fund an orphan. We have the data, the record, the area where they come from, and also wale wenye kuwaangalia. Jambo hili tunalichukua na uzito sana kwa sababu Kuna watoto wengi wanahangaika mtaani na ni mayatima, na katika kukosa namna ya kuweza kuwajua inafanya wengi wanapata dhiki na shida. Kwa hivyo tunamshukuru our executive director for coming up with this project whereby we want to connect, we want to fill the gap between the less fortune and the fortunate. Kwa hiyo mnakaribishwa to support this organization. We are highly welcoming you to visit our offices. Tukutane, tuwafikishe kwa wale ambao wanataka kwenda mtaani na kuangalia wa mayatima wenye kuhitaji msaada. Kwa hiyo 24/7 we are there kusaidia wenye kuhitaji msaada, hususan the overseas ambao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hayo machache, asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ibrahim Walid, the chairman of Majlis Shura. I said Majlis Shura is the AJS, Alternative Justice System Islamic model. I'm proud to say today, we, the Majlis Shura, are the brainchild of Islamic Research and Development Network in collaboration with Muslim Association. The Majlis Shura was established in 2024 with the massive support from IREAD, and it is one of the contribution by IREAD. It is noble contribution to the Islamic community for establishing this alternative justice system, which is consists of professionals, elders, and Muslim leaders to deliver fair, credible, and Islamic kind of justice to all Muslims community and non-Muslim community. We are very proud of what IREAD is doing, especially steered by the director, because this research has really established a lot in Nakuru to know the fate of Muslim community, the fortunate and the less fortunate ones. And IREAD is doing a tremendous job, especially like this one, which is a noble thing also. And I'd also like to appeal to all Muslims and non-Muslims to support this cause, because it will help the needy and the unfortunate ones in our community. Kwa hivi yangu ilikuwa ni haya machache, na karibuni sana katika kusupport IREAD. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu ni machache. Kwa majina naitwa Ali Sharif Abdallah. Yangu ni kumshukuru kwanza Madam Executive Director wa IREAD na pia kuwashukuru Muslim Association kwa kucollaborate katika shughuli hizi, na pia katika dini yetu ya Kiislamu inasemekana kwamba araaita alladhi yukadhibu biddin, maana yake ni kwamba je, mnajua wanayekadhibisha dini ya Kiislamu? Fadhalika alladhi yad'u alyatim. Mayatima ni very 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 important kwetu kujaribu kuwashughulikia ili ajione yeye pia yuko na mzazi. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa Madam Director na sisi wote pamoja kwa sababu ya shughuli hii, na tunaomba Waislamu mujumuike na nyinyi pia ili msimamishe hii dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema anayevunja dini hii ni yule ambaye kwamba haangalii mayatima na maskini. Kwa hiyo kwa hayo machache nashukuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Ibrahim na niko part of the IREAD community, the IREAD team. First and foremost, I would like to thank our director who is working tirelessly all these years, and tumeweza kumsaidia yeye na tukaweza kufanya kazi mingi sana, na tunaendelea, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunaendelea kufanya kazi nyingi sana. Yangu ni machache sana. Ya kwanza after all our data analysis, after our research we have done, There are so many things that, as a youth leader, there are so many things we have come up with, and our youth wameingia mambo mingi sana kwa hii Nakuru yetu, na sisi kama vijana tumesema tunataka kukomesha hayo maneno. Na after all that, we have come up with a football team. As we all know, the IREAD community, we have a football team, both boys and girls. Na tumefanya mambo mingi sana. Alhamdulillah, tunaendelea na tunazidi kufanya kazi mingi sana. Nyinyi Waislamu, all communities in Nakuru and in Kenya, we are appealing to you guys. Now we have our account and everything. Tunaomba nyinyi wote, tunawekea kwa social media na kila kitu, our pay bill and our account. Nyinyi pia muweze kujumuika, na tunawashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Liban Abdi, Chairman Somali Community. Jambo la kwanza ni kushukuru IREAD na tunasema asante kwa kile waliofanya. Kama tungekuwa na agency nyingine kama IREAD, mambo mengi ingebadilika kwa Uislamu, kwa sababu hawa ni watu wamejitolea na tukaona faida yake. Uislamu ni kusaidiana, kuinua wanyonge, kusaidia wenye wako chini, kuwatembelea wagonjwa, kuwaamusha na kuwasaidia kimasomo mayatima. Ni kazi ambayo IREAD imejitoka na imejiweka kwa namba ya kwanza. Leo tungeipata mfano ya IREAD, umaskini na unyonge ingekuwa chini. Yangu ni moja, kuambia Waislamu popote wako, IREAD is the way to go. Njia tumefunguliwa tayari na IREAD, na tungeomba popote mko, IREAD ni ambao ni chama tunatambua, ni agency ambao tunatambua, ambao wanatusaidia. Tungependa yoyote ambao wako tayari kusaidiana, IREAD wako hapo. Njia ya kuwasaidia Waislamu hasa Nakuru na Kenya mzima ni kupitia kwa IREAD. Kwa hivyo tunasema watu wafuate mfano kama hiyo. Uislamu imetufundisha kusaidiana na kukua kwa moja wakati ya shida na wakati ya raha, na hiyo ndo IREAD inafanya. IREAD imefungua mlango ya mfano mzuri, na tungeomba popote mko, the whole world wide, wherever people are viewing these thing videos, changamkeni, mtusaidie kupitia kwa IREAD. Mkitusaidia kupitia kwa IREAD, tunajua chochote mtapitisha kwa IREAD itafika, kwa sababu these are people who are doing with the down people community ambao wako chini. Hapa si mambo kuoneshana video ama nini. Hawa wanaenda mpaka kwa chini, kwa sababu hawa wanajua nyumba kwa nyumba, wanajua maskini ako wapi, wanajua mwenye anataka kusaidiwa masomo, mayatima ako wapi. Si mambo ya kubahatisha. IREAD si kitu ambayo inatafuta biashara, ni watu ambao wamejitolea na kusaidia kupitia kwa director. Tunasema asanteni, Mungu awabariki, Mungu awazidishie na mzidi kuwa na hiyo moyo ya kusaidia Waislamu. I wish tungepata 1, 2, 3 people ambao watajitokeza kama IREAD. Kwa hivyo wherever you are, IREAD is the way to go, na tunasema Mungu awabariki, asanteni sana.